Ikabidi wakaachana, lakini wakiachana mtoto alikuwa mdogo sana, sawa sawa, na kila mtu akaenda pande yake, na bila kuenda mbali sana bila kuenda mbali, mtoto ambaye walipata pamoja ndio Charles.
Mhm. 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 Tulia kwanza. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Daktari.
Sasa wakati Lona mama na Paul walikosana, mtoto alikuwa mdogo na kuna jina ambayo alikuwa amempatia sawa sawa, lakini sasa baada ya kutengana, mama kwa sababu ya hasira akaenda akabadilisha jina ya mtoto, ndio maana akamuita Charles.
Mm. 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 Hello hello guys, maswala kap Msafiree guys, kama kawaida mjua kenye tunafanya guys, unajua mambo ni mingi kwa hii familia manze, na tumejua mambo mingi sana. So daktari amefanya tumejua, na unajua tumeambia Rona, wewe ulisema unaitwa Rona sio Lona. Rona, si ndio? Yeah, ulisema hawezi rudisha documents za supermarket ama pesa, unaelewa? Na pia Pamela pia akasema hiyo pesa ya salon na kinyozi ilikuwa inaingia kwa konti yake, so hawezi rudisha. Unaelewa? So tumeleta daktari, at least atuambie mambo mengine kwa hii familia. So daktari pia unajua tumeona umefanya kazi mzuri, umefanya, tumejua vitu vingi zilikuwa zinaendelea kwa hii familia.
Yes.
Kwaje kwanza?
Nashukuru sana nimefika kwa kikao, na pia nashukuru ni kwamba naona kazi inaendelea vizuri, kwa sababu hata nilifika hapa kuna mambo mengi ambayo nimekuwa nikifanya, na hata nyinyi wenyewe mmeona chenye kimekuwa kikiendelea.
Mm. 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 Mm.
Mambo yanaendelea kuchipuka, na nilikuwa nimewaambia mambo ni mengi, na nashukuru Mungu.
Naendelea kujipuka kabisa. Mm.
Alafu pia nashukuru kwa katika kikao cha leo kila mtu ambaye alikuwa anahitajika hapa yuko.
Mm. Mm. Mm.
Na naona wageni pia wanaendelea kuongezeka.
Mm.
Nashukuru sana.
Haya. So utaongea na Charles hapa kidogo.
Yes.
Okay, so daktari, mimi nashukuru sana kwa kazi ulifanya na bado unaendelea kufanya.
Yes.
Nimeona mali yangu moja kwa moja imeanza kurudi na kuna mambo yenye hata sikuwa najua na tayari nimeanza kuona na najua. Nashukuru sana, na kwa saa hii pia bado nataka nifuatilie hii mali yangu nijue kila kitu venye iko, kwa sababu naona bado kuna kizungumkuti kidogo. Kwa hivyo ndio sababu kubwa ya mimi tena kuandaa hii kikao na wewe, na nashukuru sana umefika kwa masaa.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa hivyo nashukuru kufika kwako, naomba usaidizi wako.
Yes.
Mm.
Yeah.
Asante sana. Mimi nashukuru Mungu pia. Nimefika kwa kikao mtoto yangu, na kila kitu ambacho nilikuwa nimepanga naona kinaendelea vizuri.
Mm.
Mtoto yangu unanielewa, ni step by step.
Step by step.
Mimi niko sawa daktari.
Step by step.
Mm.
Yeah.
Mimi sipendi haraka kwa sababu wanasema haraka haraka mambo huharibika.
Mm.
Sawa sawa, ama tunaweza enda mambo ingine tukaruka kwa sababu ya kile kitu ambacho tunataka kuipata haraka.
Mm.
Sasa mimi napenda mambo pole pole, lakini kila kitu kikuwe wazi. Sawa sawa. Na nashukuru naona kikao kiko salama. Hata wale watu ambao nilikuwa natarajia naona wamefika. Naona kazi yangu imefanya vizuri.
Mm.
Watu wote ambao nilikuwa natarajia naona wako hapa.
Na wewe ndio unajua umefanya tumejua hii mambo mingi venye ulisema mambo ni mingi kwa hii familia.
Nilikuwa nimewaelezea kwamba
Daktari, kazi yake iko sawa.
Mm?
mambo mengi yanaenda
Kazi yake iko sawa.
Mm.
Na naona kazi yake hii sina shida nayo.
Mm. Mm.
Niko nyuma yake mpaka nipate kila kitu mimi nataka.
Eh.
Yeah.
Haya.
Sasa mimi nakutaka tu pia uendelee na hiyo mwenendo. Tuendelee na hiyo mwendo sawa sawa, pole pole, lakini kila kitu kiko na utaratibu na kila kitu kipatikane kwa wakati wake. Sawa sawa.
Asante.
So habari ya mtoto yangu?
Mzuri sana.
Umefika?
Nimefika.
Yes. So mimi nashukuru kwa wale wote ambao mmefika hapa. Natumaini katika kikao cha mwisho mlisikia mipango yote ambayo nilikuwa nimepanga, ama ratiba vilikuwa nimepanga, ama mwelekeo ambao nilikuwa nimepeana. Natumaini mlikuwa mmesikiza vizuri na mkafuatilia hiyo maanani ambayo nilikuwa nimewapatia. Sawa sawa. Lakini mtoto yangu kama kawaida vile nakwambia, chenye nafanyanga niende step by step ni kwamba napenda watu waelewe jambo ambalo tunafuatilia imetokea wapi, inaelekea wapi, imefika wapi na mwisho wake ni nini. Sawa sawa.
Mm.
Na ndio maana niko hapa na najua kuna mambo mengi nilikuwa nimewaahidi kwamba itaendelea kuchipuka kwa hii kesi ambayo unafuatilia.
Mm.
Na hata na vile tuko hapa kuna mambo mengi ambayo bado iko kwa giza. Lakini kwa sababu leo niko hapa
Mm.
lazima ya kuja kwa mwangaza. Sawa sawa.
Mm.
Yes. Sawa Charles.
Yes, daktari.
Tangu uzaliwe umeona baba yako kweli?
Baba mimi simjui, sijawahi muona na nimeulizia mara mingi sana nikitaka kumjua baba na sijawahi ambiwa chochote kuhusu baba.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo nilitoa kwa akili yangu.
Okay. So usikuwe na wasiwasi kabla tumalize kikao.
Yes.
Usijali, baba atajulikana tu na utamjua.
Oh.
Sawa sawa.
Shukrani.
So habari ya mama?
Mzuri.
Uko Salama?
Niko salama.
Wewe ndio mama ya Charles. Yes. So nimeona uko kwa kikao, tumeonana mahali? Umewahi niona mahali popote?
Sijai kuona, leo ndio nimekuona.
Okay. Lakini usikuwe na wasiwasi, tutajuana na tutakuwa na mazungumzo na bado tutasaidiana hapa na pale. Bora utafuata masharti ambayo utafuata mwenendo ambao nitapeana. Natumai mambo itakuwa mzuri kwako. Yes. Habari ya mzee?
Mzuri sana. Ndio.
Paul, unaendelea salama?
Niko poa daktari. Yeah.
Sasa mtoto wangu, kabla sijaenda mbali, Paul na huyu mama, nilikuwa nataka nianze mbali kidogo ndio nijue mahali maneno imefika. Sasa Paul na unaitwa nani mtoto yangu?
Sema unaitwa Rona.
Rona.
Naitwa Rona. Sasa Paul na Rona ni watu ambao walijuana kwa muda. Walijuana kwa muda. Na si kujuana tu, ni watu mpaka wameishi pamoja kama mke na bibi na bwana. Yes.
Wimbo. Hata anaimba wimbo mzuri, kumbe mnajuana.
Yani Paul.
So mshai date na yeye?
Huyu mama
Tushawahi date na yeye.
Sawa. Mshai date na huyu? Kitambo
Ndio maana alikuwa
Haya, so daktari endelea.
Story ya kuimba mpaka.
Kumbe imekuwa pamoja.
Hata Rona ulikuwa msiri hivyo. Ndio maana anatutajia eti ukielewa unamwimbia. Kumbe kuna kitu ndani katikati.
Tulieni tu kwanza.
Paul, wewe ni nini wewe kweli?
Kumbe unamjua ni mjinga.
Anasema di wanaweza kutusiana di malaya. Kumbe mnajuana huko nyuma.
Sasa tulieni tu.
So ni amesema Rona na Paul ni watu ambao wamekaa pamoja, ni watu ambao wanajuana na wakakaa kwa muda, lakini unajua kuna ndoa zinafikanga mahali inashindikana, labda huyu hapendi, huyu hapendi. Lakini kabla waachane walikuwa wamebahatika kupata mtoto mmoja, kijana. Lakini kwa sababu Rona alikuwa ni mtu wa ulevi, ni mtu alikuwa anapenda pombe sana, na Paul pia maisha ilikuwa vizuri. Sasa wakafika mahali ikashindikana, ikabidi wakaachana. Lakini wakiachana mtoto alikuwa mdogo sana, sawa sawa, na kila mtu akaenda pande yake. Na bila kuenda mbali sana, bila kuenda mbali, mtoto ambaye walipata pamoja ndio Charles.
Daktari. Hapana.
Kwanza wacheni daktari.
Paul
aliniambia hana hajawahi azaa hata mtoto.
Tulia kwanza.
Yaani sasa hiyo ndoa yenu mlikuwa mnafichana tu.
Hebu daktari, naomba urudie hapo kidogo, sijakusikiza. Yeah.
Nataka unisikilize vizuri na unielewe vizuri. Baba yako, baba ambaye wa kukuzaa wewe ni Paul. Sawa sawa. Baba
Paul.
Hii ngurusumu ya Mungu ndio baba yako.
Kwani
nashangaa sasa baba na
mtoto. Paul ni mwongo, aliniambia hajawahi kuwa hata na mtoto.
Tulia kwanza.
Ulimwambia, si hata ulimwambia una watoto.
Kumbe hata yeye ni msiri.
Huyu Paul huyu.
Rona. Unamaanisha huyu ndio Charles mtoto wangu? Unaniwacha nateseka hiyo muda yote na mtoto wangu uko.
Ningekwambia
hapana, hapana mzae.
Ningekwambia aje
muda yote.
Wewe acha kupigana.
Ningekwambia aje na
mbona hata hukusema hapa eti mmewahi date naye?
Mbona kusema ndio kuna mtoto?
Ukipotea kwa wasichana.
Tulia kwa hapa maadhi.
Daktari. Paul ndio baba yangu ama yani for sure Paul.
Acha tuelewe story.
Nyamaza, ningekwambia aje.
Acha tuelewe. Mlikuwa mmeona na huyu Paul kitambo?
Eh.
Mulizaa mtoto?
Eh.
Yaani wewe unaenda kupiga deal na baba yangu. Kunihusu mimi.
Mulizaa mtoto mdogo?
Eh.
Nani aliacha mwingine?
Tuliachana, huyu aliniacha juu sasa alianza kwenda kwa wanawake. Huyu mambo yake ni wanawake.
Haya, mkaachana?
Tukaachana, nikalea mtoto peke yangu.
Ndio huyu sasa anaitwa Charles.
Eh, ndio huyu anaitwa Charles. Nikamsomesha peke yangu. Mpaka akaenda majuu.
Sasa Huyu.
nikiwa peke yangu.
Rona, ulevi yako ndio ilifanya nikakuacha.
Haya, sasa ilifika aje mpaka ukakuja kumwambia kuna kijana kwa US? Kwani wewe ungejua ni mtoto wako anakuconnect naye?
Atajua aje na si mzazi.
Angejua.
Sasa kama
Haya, acha daktari atueleze.
Najua mama wakati nimetabua hata mwenyewe ameshangaa. Na najua mpaka saa ameshikwa na inaitwa Ameshindwa kuongea. Sawa sawa. Sasa ameshindwa kuongea na mimi nitachukua hiyo nafasi kwa sababu niko hapa. Sasa wakati Lona mama na Paul walikosana, mtoto alikuwa mdogo na kuna jina ambayo alikuwa amempatia. Sawa sawa. Lakini sasa baada ya kutengana, mama kwa sababu ya hasira akaenda akabadilisha jina ya mtoto, ndio maana akamuita Charles. Na akang'ang'ana naye mpaka akamsomesha mpaka akapata kazi. Akapata kazi ng'ambo, na Charles akaanza kusaidia mama yake. Sawa sawa. Akaanza kumtumia pesa, ambia mama, umenilea kama single mother, nataka unisaidie hapa na pale. Nataka nikusaidie. Lakini sasa mama kwa sababu pombe nayo ilikuwa imeingia kwa mwili yake ikakuwa vigumu kusimama kusaidika. Sababu pesa yote ambayo anamtumia, ambia mama nataka ninunua shamba, anunui. Yote inaenda kwa pombe na mambo mengine. Sasa ndio maana Charles akashindwa kumsaidia, akashinda kwa sababu kabisa, akaona sasa ni kama unashaichukua pesa unatupa kwa shimo ya choo kwa sababu haiwezi saidika. Sasa ndio maana Charles akachoka, akaamua kuambia mama, kwanza weka hapo pembeni nione vile nitakusaidia kwingine labda. Sasa hapa ndio mama yake akakuja na mipango, akasema wacha kwanza niende kwa mwenye baba yake nione kama, kwa sababu maisha ilimshinda. Maisha ilimshinda, akaamua sasa kurudi kwa mzee wake wa kitambo. Lakini kufika huko akapata mzee alioa, Paul alioa, na akipata nafasi. Sasa hapo ndio mama yake akakuja na mipango, akasema kuna rafiki yangu ako na mtoto kijana na ako na pesa na alikuwa anatafuta mtu ambaye anaweza pata msichana, lakini msichana akuwe mtu ambaye anaweza kontroliwa, ndio wafanye deal, aanze kula wapate pesa. Sawa sawa. Na sasa hapo kwa sababu sasa unajua wakati alifika hapo Paul hakukumbuka mambo ya mtoto. Sawa sawa. Hakutaka kufuatilia mambo ya mtoto kwa sababu alikuwa pia ameona ameoa na ako sawa kabisa.
Na alikuwa anajua Rona pia ameolewa.
Sasa unajua hapo yeye alikuwa amejua, unajua mtu kama mliachana na yeye na arudi, unajua mambo iko imeshindikana, either alikuwa ameoleka ama hajaoleka, hiyo haikuwa inamuhusu. Haikuwa inamuhusu kwa sababu hiyo ni mambo ya kitambo. Lakini kwa sababu sasa already ako na bibi, angetaka kufuatilia maisha yake. Akamwambia sasa mimi nimeoa, lakini umekuja na mipango mingine, mimi naweza kusaidia kwa hii mipango. Niko na bibi yangu na mnaweza ongea na yeye. Msaidiane nyinyi wenyewe wa mama kwa mama, msaidiane. Sawa sawa. Na sasa hapo ndio Paul akamuintroduce kwa mama ya Halima. Sasa ndio wakaanza kuongea mambo yote, ndio wakapanga. Sawa sawa. So wakati walipatana ndio wakati walipatana ndio mama Halima akasema mimi niko na msichana, niko na wasichana. Sawa sawa, lakini nakupatia yule wangu mkubwa. Na mama pia akasema mimi niko na kijana. Sasa ndio wakaongea akasema vile hiyo wakati watawapatanisha waanze benefit wote. Sawa sawa. Ngalau sasa mama Halima akasema usiambie Paul kwamba bibi pia mimi nilikuwa na watoto. Sasa hapo ndio mambo ilifikia. Sawa sawa. So kitu ambacho ni cha maana hapa ni kitu ya kwanza Charles kujua kwamba huyu ndio baba yake, baba yake ambaye amemzaa. Hiyo ndio jambo la kwanza na ni kitu ambacho alikuwa amemficha. Na hata wakati Paul aliona Charles hangemjua kwa sababu kitu ya kwanza Charles amebadilishwa jina. Yeye alikuwa anamjua kama jina ingine na sasa anaitwa Charles na ni mtu ambaye labda ulimuona na miezi 2 miezi 3 angemjua. Na ndio maana sasa imekuwa siri mpaka saa hii. Sawa sawa. So mtoto yangu, ama kuna mahali nimeenda kinyume?
Hiyo ni ukweli?
Hiyo ni ukweli mtupu. Hiyo ni ukweli.
Sasa nilikuwa nakuuliza kuhusu baba unaniambia mimi nisi mind about that sure.
Sasa hii ndio ilikuwa tu wakati mzuri wa kujua baba yako.
Sasa hii ndio wakati
Kama daktari angesema hatungejua, si mlikuwa
Ningekwambia aje.
Hii ndio wakati mzuri.
mnaficha.
Ningekuja tu kumwambia siku moja, lakini na yeye kupata ndio hiyo hata nafasi ndio umwambie. Tunasikia alipotelea huko majuu.
But sasa daktari amesema pia Charles amekuwa akikusaidia. So hiyo mambo unatudanganya eti hajawahi kusaidia ni uongo.
Uko sure mimi naweza acha mama yangu na nimekaa na wewe hiyo muda yote umenisaidia, nimetoka nje alafu nikuachilie uhangaike.
Alikuwa ananisaidia huku wa mzuri.
Rona.
Nataka pesa.
Nakuulize Rona, mbona hukuniambia yule mtoto nilikuacha naye ndo tulikuwa tunatafutia msichana? Mbona hukuniambia?
Kwa nini saa hii unaongea vizuri?
Ungeniambia hivyo singekupeleka kwa huyu mama mbaya huyu.
Nani huyo?
Wewe wakati alikuja kwako si hata ungejiuliza huyu ni kijana mgani anataka kulileta.
Mimi aliniambia ni mtoto wa rafiki yake.
Na si hata saa ile juzi si umejua hapa.
Muuliza ule mtoto ulimwacha na yeye ako wapi?
Hata anaongea nini?
Mbona hukumuuliza?
Na hata alienda akaoleka mahali wewe pia.
Awachane na yeye.
Ama ulidhani ni mtoto wa huyu mwingine?
Si ndio hiyo?
Mimi Paul aliniambia hajawahi oa.
Na wewe uliniambia uko na mtoto.
Hajawahi oa na aliniambia hata mtoto hana, hata mimi asinione na mtoto.
So pia yeye alikucheza?
Alinicheza, walinicheza sasa. Si ndio sasa nimejua siri sasa leo.
Wewe uliniambia uko na watoto. Ulinificha ndio sababu hata mimi nilikuficha.
Sasa wewe ndio sasa
Ulimficha nini?
Kwanza uliniambia nisiwahi, utaki mtu mwenye ako na watoto kwa maisha yako. Wewe unataka wewe ndio uzalishe peke yako.
Na juzi umejua ati huyu ndio mtoto wa Rona, si ndio?
Nilijua ni mtoto wa Rona.
Wewe ungefikiria ati ni kama ni yule mulizanga naye. Ama ulikuwa unadhani ameolewa?
Unajua nimepata wewe anaitwa Charles. Na yule mwingine alikuwa anaitwa jina ingine. Sasa nikashindwa kwani amebadilisha mpaka jina. So ni ngumu sana kujua kama huyu ndio mtoto wangu.
Na for sure hata kama wewe ni baba tu mzazi, for sure. Hata kama ulijua mimi ni mtoto wake na jina sio yenye wewe mtoto ulizaa na yeye, si unamuuliza tu ule mtoto wetu ako wapi? Sure.
Huyu unajua kwa nini niliachana na huyu mama? Huyu mama analewa. Vile tu nilisema akishalewa anaimbanga wimbo matamu. Huyu mama anaimba kwa nyumba mpaka asubuhi.
Sasa mimi pia nalewa ndio kwa sababu kutaka kujua penye niko, sure. Mimi pia nalewa.
Kijana wangu, achana na yeye, hajakulea, hajakufanya nini. Mimi nimekulea, nimekusomesha, hata saa hii wachana na yeye.
Na si wewe ndio ulimrudia mpaka ukamconnect mpaka na ndoa.
Nilikuta ameoa, ningefanya nini?
So story yote daktari imeanza na huyu mama. Hizi vitu zote zimehappen.
Sasa mambo yote imeanza na huyu mama anaitwa Rona. Na ndio maana nimekuwa mvumilivu kwa sababu nilikuwa najua very soon atafikua kwa kikao. Na sasa nilikuwa nataka afike kwa kikao ndio sasa mambo iende haraka haraka. So umeona vile amepatikana hivi, sasa mambo itakuwa haraka kabisa. Kwa sababu hata tunavyoongea hivi leo kuna kitu lazima zipatikane. Sawa sawa, kwa sababu kuna pesa ambazo ako nazo, kwa sababu wakati Charles alianza kutuma pesa akaanza kutumia akaanza kutumia yule ambaye alikuwa bibi yake. Maendeleo zikaanza kufanya, nyumba ikaanza kujengwa, kuna supermarket ambayo ilinunuliwa, kuna zile inaitwa vinyozi na salon zikapatikana. Na sasa hizo vitu leo leo leo, kwa sababu documents ziko mbali, nataka hizo pesa zote ambazo zinaingia kwa za hizo biashara kwa leo leo na izihitaji. Alafu kwa sababu kuna mahali pia nilikuwa nakimbia na pia wamejua kweli na ameshanijua mimi ni nani. Sasa baada ya hapa ataenda alete hizo document. Sawa sawa. So kitu ya kwanza ambayo nilikuwa nataka kusema ni hivi. Anaitwa Rona. Rona, mimi na wewe tumeshawahi onana kweli? Umewahi niona popote?
Sijai kuona.
Sijai niona popote. Sawa sawa. Lakini vile vitu ambazo naongea umejua, najua mpaka mambo ambayo unafikiria. Na vile tumesimama tu hivi. Najua mpaka mambo ambayo unafikiria. Najua mambo ambayo umepitia mpaka saa hii. Sawa sawa. Hata hiyo mambo ya kuficha kwamba huyu alikuwa bwana yako, ulikuwa umeficha kabisa. Sawa, kama singeongea labda mungewahi jua mtoto yangu, mungewahi jua. Na labda Charles akawahi jua baba yake. Sawa sawa.
Unaona, wacha kubishana na daktari. Alijuaje unalewa na hajawahi kukuona? Wacha kubishana na daktari.
Nyamaza. Sasa umeanza kukua mkali hivi juu umejua mtoto huyu ni wako na hakuna kitu unapata.
Lazima nitafurahia.
Utafurahia nini?
Nitafurahia.
Mtoto. Hujui kenye alikuwa anakula.
Nitafurahia kijana sasa ni wewe wangu.
Mzee, mimi maneno yako mimi sitaki kujua saa hii.
Hiyo shughuli yote tunafanya tuna kumbe tunakula kijana yangu.
Pesa ni yetu na kijana yangu.
Sasa tamu yote na mama yake alihepa naye akiwa mdogo. Hata jina amebadilisha. Sasa mimi
Nifikia kujua mtoto ametoka wapi?
Kwa sababu utambi itakuja kwa mgongo.
Itakuja, lazima itaongezeka.
Atapata pesa ya kufurahisha wasichana.
Sasa
mtoto anakula nini, anasoma nini? Ulinifuata kujua.
Wewe nyamaza, kama sio ulevi.
Ulevi gani?
Ama umekubali hivyo juu ya ulevi?
Hata kama alikuwa mlevi, amelea mtoto.
Hapana, mimi kitu mimi nataka ni moja. Hiyo ni yako, hiyo maneno ya baba hiyo mimi nitafuatilia baadaye.
Nimefurahia mali narudi nyumbani. We ni kijana yangu sasa. Wewe ni kijana yangu.
Hapana. Mimi maneno na mali.
Mali iko nyumbani. Mali iko nyumbani. Sasa hizo zote lazima mtarudisha. Mtarudisha. Hizo zote lazima mrudishe nyumbani.
Warudisha wapi?
Sawa.
Warudisha wapi? Warudisha kwa
Mimi kitu mimi nataka ni mali yangu. Mimi mzee maneno yake mimi nitaangalia baadaye. Mimi kitu mimi nataka sasa kwanza ni mali yangu inapotea. Hiyo ndio kitu mimi nimeleta hapa daktari anisaidie nipate mali yangu.
Sasa ninataka kupeana mwelekeo. Yes. Na nataka mnisikilize.
Kama mtanipea dakika zangu munisikilize, alafu sasa baada ya hapo nijue cha kuamua. Sawa sawa.
Ni sawa daktari.
Na nataka kwenda step by step. Sasa hapa sitaki kujua kama mali, kama mko na connected na kama mko na yani kama mko na connected ama kama Charles ako na damu yako ama ana damu yako. Sawa sawa. Kama Charles ni rafiki yako ama si rafiki yako. Kama Charles ni mtoto wako ama si mtoto wako. Sawa sawa. Hiyo ndio kitu ambacho nataka muelewe. Kitu ambacho nataka sasa ni kwamba ni ukweli kwamba Charles ni mtoto yako. Sawa sawa. Ni ukweli kwamba Charles ni mtoto yako. Sawa sawa. Lakini kitu ya kwanza ambayo nataka nifanye, nataka kwanza kila kitu irudi kwa mikono yake. Ikisharudi, kwa sababu kama si Charles ingekuwa hapa. Sawa sawa. Kila kitu kwanza irudi kwa mikono yake. Alafu sasa baada ya hapo yeye mwenyewe ndio ataamua. Siwezi muamulia.
Juu mama mimi nilishamsaidia upande wake kila kitu nimempea.
Na nikisema hivyo naanza na mzee. Sawa sawa.
Mzee huko.
Naanza na mzee. Mzee kuna vitu ambazo alikuwa Baba Alima, kuna vitu ambazo alikuwa nazo, tulikuwa tumeongea kwamba katika kikao chenye kitafuata either akuja aseme mahali vitu ziko ama akuja nayo.
Baba Alma.
Sawa sawa. Tukitoka hapa tunakuja kwa mama.
Mama ya Charles.
Mama ya Charles, ambapo kuna pesa ambazo zimekuwa zikiingia za supermarket ambazo ako nazo hata saa hii ninavyoongea hivi, na nikisema aende hizo documents inaweza chukua muda. Sasa chenye kinapatikana ndio tunaenda nacho, kwa sababu wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Sasa hiyo ya karibu ndio tunataka, na hizo pesa ako nazo. Ni simu tu mtoto yangu, siku hizi ni simu. Sawa sawa.
Ni banki kwa simu.
Siku hizi unachukua simu unafinya, hizo pesa ziko kwa banka zinarudi hapa, zinachukuliwa sai sai. Sawa sawa. Baada ya hapo tunakuja kwa mama Pamela.
Pamela.
Kuja kwa Pamela, hizo pesa za kinyozi na hizo pesa ya kinyozi na salu na hizo pesa ya nini, unajua wanagawana ya supermarket wanagawana.
Salo.
Sasa wenyewe wanajua vile hizo pesa huwa zinagawanyishwa. Sasa hizo pesa ndio unahitaji saa hii. Alafu baada ya hapo tutaunda kikao kingine mtoto yangu za hizo documents sasa zirudi.
Sawa.
Na vitu zingine. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa ukitaka kuniongelesha, labda uniongeleshe ukiniambia mali ziko wapi, ama kama uko tayari kutuma. Kama uko tayari tufanye mambo ikuwe rahisi.
Daktari, Upande wangu mimi nilikuwa najua, manake nilikuwa nimekuahidi ilikuwa nirudishe gari.
Sawa sawa.
Ya, na gari itarudi. Na ninakupigia magoti daktari. Nitarudisha. Narudisha kila kitu leo. Ya, narudisha daktari.
Mimi haifai uniombe mimi mtoto yangu, mali si yangu. Mali ni ya Charles. So kama unasema unaambia Charles, sio mimi.
Naona kama atakusamea akupee muda ulete, uende uchukue mahali iko na kila kitu mlete. Hiyo logbook na gari.
Daktari, kwa sababu haya maneno ni ulilete, wacha ni mimi nitaomba Charles msamaha wakati nitakuwa narudisha gari. Lakini kwa leo daktari nitalete gari. Nitalete.
Sawa.
Yeah.
Kumbe ulikuwa unaringa na unaringa na gari ya kijana yangu.
Kijana wako mgani?
Mzee, acha maneno mingi.
Ulikuwa unaringa na gari ya kijana yangu.
Utakuwa naye mara mbili kwa sababu narudisha gari.
Alma, Mbona wewe mlifungua salon na kinyozi ukaambia mama yako asimamie?
Mali narudi kwa boma.
Hapana, mimi sikumwambia asimamie. Si alinini na huyu. Walikuwa na nini deal na huyu.
Sasa wewe hakuna pesa inaingia kwako.
Imagine mimi hakuna kitu nime benefit from the start. Hakuna, yani wamenitumia tu kabisa. So mimi mami sitaki kujua chenye itakuwa penia. So wewe kama hutaki kurudisha vitu za wenyewe, hiyo sasa ni shauri yako. Mimi hapo siko sasa.
Sawa.
Mimi nimemaliza.
Sasa unajua mtoto yangu Halima ni mtu ambaye anahitaji usaidizi. Angalau unakumbuka mara ya kwanza tuanze kufuatilia hii kesi. Kuna mambo mengi hapa alikuwa ameficha. Sawa sawa, kuna mambo mengi sana ambayo alikuwa ameficha. Yeye ndiye alifaa aseme mambo yote ambayo imekuwa ikiendelea. Lakini sasa ilikuwa inabidi nimlazimishe ndiye aongee. Sasa mahali imefika yeye nitajua vile tutasaidiana naye, lakini kwa sasa kwanza acha nifuatilie mambo mengine. Wakati nitarudi kwake ndio nitaona vile atasaidika. Sawa sawa. So wacha tuifike kwa mama ya Charles.
Tarudisha pesa iko kwa account hiyo supermarket, alafu document mtaleta baadaye. Daktari amesema atoke hapa bila hizo pesa zenye ziko kwa account.
So wacha nimuongeleshe mwenyewe, labda unajua labda anakuona wewe ni mdogo. Wacha nione kama ataheshimu umri wangu. Habari ya mama?
Mzuri sana.
Sasa kitu ambacho tunaelezana hapa ni kwamba kuna mali ambayo uko nayo na haiko kwa mikono halali. Yes, Charles ni kijana yako, lakini hiyo yote ambayo uko nayo ni jasho lake. Sawa sawa. Ni vitu ambazo ameenda akapigania, ni vitu ambazo ameenda Akang'ang'ana na jasho yake yote, ndio maana akazipata. Na lakini nyinyi sasa upande wenu mnaichezea tu, ni kama hamuoni faida yake. So nilikuwa naomba kama unaweza isarenda.
Pesa gani? Pesa gani?
Sawa sawa, unaweza isarenda. Alafu sasa baada ya hapo ndio mtaongea kama familia.
Pesa gani?
Hizo pesa zote ambazo zinaingianga kwa supermarket.
Kwani wewe usikii lugha daktari anaongea ama nini mbaya?
Alafu baada ya hapa umuagize, umpatie hizo vifungu kila kitu.
Daktari.
Sawa sawa, umkabidhi.
Daktari, tusimbembeleze, arudishe vitu by fire by force, vitu za kijana yangu.
Wewe ukicheza nitarudisha na nitafutie kijana wangu baba mwingine na ukae bila.
Utarudisha by fire by force.
Kwani wewe sasa ndio
Hii hata DNA, hata tu, ndio sababu nilikuwa nashindwa. Wewe hata ukienda DNA inaonyesha ni kijana yangu.
Mimi nimekuambia maneno na wewe kuniita kijana yako sahihi, hiyo achana nayo kwanza.
Vitu unarudisha by fire by force. Daktari usimbembeleze.
Sitaki hiyo maneno sahihi.
Unajua hajanijibu mtoto yangu. Na ngoja jibu.
Ajibu.
Jibu swali kama utarudisha pesa.
Pesa nitarudisha na nitafutie kijana wangu baba ya mwingine.
Arudisha.
Nitarudisha.
Rudisha sahihi.
Nitamtumia tu.
Si utume.
Utatuma tu.
Tunamalizana saa hizi hapa. Document mimi nataka.
Nitatuma.
Document utanipea baadaye, lakini pesa mimi nataka wakati huu.
Wewe kuna pesa
Wewe na
hapa hata wenye wanaweza ongea ni kijana tu wangu. Hao wengine sijui wanaongea wakiwa nani. Na pesa nitarudisha.
So, haya huyu hataki kutuma. Haya huyu kuja kwa huyu. Pamela.
Pamela. Habari ya dada yangu.
Nzuri.
Tumefikia wapi?
Mimi daktari, mimi hata nashindwa na maneno ya hii pesa. Unajua sasa maneno imekuwa mingi mpaka mimi nimeshindwa tu. Mi sina pesa. Pesa iko na Rona. Mi sina pesa.
Pesa ya kinyozi na salon tunataka na hizo document. So but sasa for now tuma tu pesa kwanza juu mko hapa na mnaweza tuma kwa account.
Sasa tena unajichanganya.
From account to account juu mnatumia simu.
Kumbe ndio ile pesa mlikuwa mkishirikiana nayo kutolea watoto wako mimba, nyingine mnalewa nayo.
Wewe tuma pesa.
Na wewe pia utume.
Tuma pesa wewe.
Daktari.
Yes, nitume pesa na wewe ndio kuna pesa mingi ya kutuma.
Mimi kama hutaki kutuma pesa.
Tafadhali sipendi kuvutana. Sipendi kuvutana, napenda kitu ya kwanza. Kama uko tayari unaniambia daktari na ni kijana apeane account number, pesa zitumwe, na ni kitu ambacho kinafanyika hapa hapa. Na kama ni kuna mchezo, unajua mimi mtoto yangu mimi naanga chini naona wewe huwezi ona. Na penye naona kama nimekaa chini mtoto yangu hata upande mti hauwezi ona. Sawa sawa. Sawa sawa mtoto yangu. Sasa unaona mzee baba ya Halima amesema ako tayari kurudisha gari lakini haiko hapa. Sawa sawa. Ni kitu ambacho nilikuwa nimeshaona, ndio unaona maana sijajaribu kupingana na yeye. Lakini mama Charles hapa roho iko mbali, anaongea kwa mdomo lakini mimi mwenyewe nishaona hayuko tayari hata kwa dakika moja. Lakini sasa akitaka tuende hiyo upande hiyo njia tutaenda tu, hakuna shida. Unaweza uliza wengine chenye umepitia. Asante.
So, unajua daktari unafanya kazi mzuri na unajua Mungu alikutuma ufanye hii kazi na unasaidia watu wengi sana.
Kuna watu wengi wamenyanyaswa mtoto wangu. Mtoto kama Charles sasa ni mtu ambaye ananyanyaswa ni mtu ambaye amelelewa na single mother, amepitia maisha magumu. Lakini sasa wakati unaona kitu imeanza kuingia ama anataka kuanza kukua stable, anaanza kunyanyaswa. Yes, anaanza kunyanyaswa. Sasa mambo kama hii ndio maana nilitumwa na lazima nishughulike mtoto wangu kwa sababu nisipofanya mwisho nitaulizwa
utakuja kuulizwa ulifanya kazi gani?
Nilikutuma duniani ulifanya nini? Asante.
Mimi naona watu ni kama wamekataa kunirudishia kutuma pesa yangu saizi. So mi upande wangu kwa sababu sitaki nipoteze muda nao. Umewabembeleza, mimi pia nimejaribu kuongea nao, sioni kama wanafanya cheki natakana. Kwa hivyo daktari, mimi nataka tu command.
Unataka leo wafanye nini?
Nataka wajikune.
Sawa, so daktari. Unajua yeye ndiye amesema. Yule amesema atarudisha tu. Tutaachana na yeye au wawili.
Au wamekataa. Na wewe umesahau tu.
Hata kiboko,
Mimi hata sijui daktari ametoa hizo maneno wapi tena. Hii kila saa mnanishindilia.
So utarudisha?
Ai, mimi hata sijui hiyo maneno.
Kiboko. Utarudisha na kiboko basi.
Sijui.
Sawa daktari. Sisi hatuna lingine sasa, si ndio?
Sasa unajua siwezi wabombeleza kwa sababu ni watu ambao wako na akili zao. Kama ni mtu wa kukubali ama ni mtu ambaye ako tayari. Unajua kuna mtu ambaye anasema niko tayari na uone vitendo. Lakini sasa unamwambia kama Mama Charles nimeshaangalia. Anasema nakupeana lakini akili iko mbali, anasema sasa unaniambia nini? So mahali imefika Wacha nifanye vile Charles amesema, anataka command. Charles, umesema unataka wafanye nini?
Yes, sir. Mimi nataka wajikune. Kwa sababu tumeongea kwa upole, hataki kunipea pesa yangu.
Na watume kila mtu pesa kwa account.
Yeah.
Si ndio?
Unajua uzuri naona. Hata mtu akibakisha hata shilingi naona. Sasa usikupee wasiwasi. Asante.
Haya.
Charles, uko tayari?
Mimi niko tayari daktari.